God have mercy upon us.
Kinubi, mi naona basi bwana, kila siku shule shule. Ah, mi nimechoka bwana.
Yaani sio wewe tu, huku ni kulazimishana. Mbona wewe aliyekuja na elimu mbishi, lakini katuletea shida tu.
Nipo na wazo, turudi nyumbani alafu tunamdanganya mjomba.
Kama kawaida yetu, tuondoke.
Leo ndio ile siku inayosemekana parapanda italia. Sitaki kusema ndio mnarudi nyumbani.
Wewe unatutakia nini? Kama unatupenda useme, hatushindwi show show watu wawili. Ama unasemaje Kitobo?
Oya, mbona anatuchukulia baridi huyu? Lakini wewe si una maisha yako nani? Hadi nasahau jina lako kwa kupenda kufuatilia maisha ya watu.
Aka, yaani mimi niwapende nyinyi, labda nipende mbwa, lakini sio kwa nyinyi. Hata hamjui kuoga, waangalie.
Sandra, acho shamba tutakutifua. Hebu ondoka.
I don't want peace.
Sasa nyinyi
Ondoka bwana, acha ujinga.
Toka.
Bala nini?
God have mercy upon us.
Na uache kutufuatilia.
Kitobo, na usishangae yule ndiye anayempa mjomba umbea kutuhusu. Mimi sipendi.
Wewe achana naye. Atakapoingia kwenye 12 zetu ndio atajua. Tuondoke. Mission ni ile ile. Hamna kwenda shule.
Kama kawa.
Bwana Yuda, mimi naona nikuache, nimepata dharura kidogo.
Nashukuru sana kijana kwa kuja kunipigia jambo.
Asante.
Nimefurahi sana sana sana. Karibu tena wakati mwingine.
Asante, nimeshukuru.
Nyie vipi tena? Mbona mapema hivi?
Tunaenda kesho bwana.
Unasemaje Kinubi? Hebu rudia tena hiyo kauli yako vizuri.
Mjomba, ipi hujasikia? Tunaenda kesho shule. Tumepata matatizo njiani.
Nyinyi mbona mnanipatia pressure jamani? Yaani wema wote ninawafanyia, najima vitu vyangu vingi, imradi wajomba zangu msome. Mara mnaenda, mara mnarudi, naelewaje? Ah! Nimechoka. Nimechoka jamani. Nimechoka mimi. Ah. Dada, hebu basi rudi. Angalau uje ukae na wanao mwenyewe.
Jirani, kwani unawaleaje hawa? Nikupe siri moja. Unaniona mimi, familia yetu yote hakuna mtu hata mmoja amepata fursa kama hii ya kusoma. Mimi pekee nilibahatika, lakini tulishindwa na hela ya kuendelea. Sasa hawa wanapo
Shobo hizo, tulia. Alafu we baba, si mgeni tena. Umeanza lini mahusiano na mjomba?
Yaani ana tabia za kiuchumba kweli. Mambo hayakuhusu unaingililia. Si usnitch huo.
Wajomba, hebu niambieni. Chanzo kikubwa nini haswa ambacho kimewafanya mrudi nyumbani?
Yaani mjomba, mimi naona tuingie ndani tugeuze mavazi. Alafu story ianze kwa kina.
Kweli kabisa. Hii ni filamu ndefu. Inahitaji muda mwafaka, si eti?
Bwana Yuda, mimi naona nikuache. Hili janga ni kubwa sana. Ila pole, nitakupitia kesho.
Ungekaa hata kidogo basi, upikiwe na wenzio.
Asante, watanipikia wakati mwingine.
Apike apikiwe.
Kwani ametuoa? Mjomba, hatuhitaji majirani tena.
Lakini mna nini nyinyi? Mna nini? Hebu ondokeni. Ondokeni.
Bwana Yuda, achana nao bwana. Bye.
Sawa, tutaonana kijana. Kitobo. Kitumbi.
Leo hapo kati nimekutana na Kinubi na Kitobo. Hey, niliyoyaona
Ehe, nipe umbea dada.
nakwambia sio leo, hata siku za nyuma vijana hawapendi shule kama nini,
Ha, we nawe naona utaniambia mambo ya maana, kumbe ni mambo ya shule. Nani asiyowajua hapa?
lakini sio poa wanavyofanya. Mjomba wao anawapigania, mwonee hata huruma.
Bidii zote za mchwa kichuguu cha bomoka. Watoto hawaambiliki wale. Ila shoga, ama kuna shemegi, maana kila uhondo ni kuwahusu hao tu.
We nani? Mi nipendane na wale kwa kitu gani?
Basi we nawe hautaniwi.
Mambo ni matatu: kuenda shule au unapeke kwa mjumbe ama kuhama. Hapa siwezi kuishi watoto wenye hawasikii.
Mjomba, unakosea. Sasa kivipi hatusikii? Ina maana hatuna masikio?
Ajabu. Niseme kwani tuna vishikilio?
Mjue usiongee ujinga na utani sipendi. Mnamuaje katika hayo matatu?
Hapo labda nisemeje mjomba? Mimi naangukia hapo kwa kuhama. Ama unasemaje Kitobo?
Sipo hapo ndipo nipo. Freshi tu.
Ah. Kwa hiyo unachagua kuhama, si ndivyo mnavyomaanisha? Ama kweli dada kazaa misukule, wala sio watoto.
Unatutusi mjomba? Seriously? Hapana, hapo ndipo natukosea.
Anazingua. Leo mudi ya shule tulikuwa nayo, lakini vile ametutusi, tugeuze mavazi na sio kitambo tu, tunahama.
Sikayataka tuondoke zetu.
Kinubi, Kitobo, Kitobo. Mtoto misukule kweli. Ni mtoto ni misukule.
Dogo, mbona mbea? Uchumba unaanzaje unaumalizaje? Mtoto wa kiume lakini shobo.
We, ningekuwa na nguvu za ajabu ningekugeuza jinsia, badala ya Halili ungekuita Hadija mchumba.
Mnajua siwaelewi. Tangu siku ya kwanza kujuana tulijua mtanivuruga mwanzo mwisho. Mtaacha lini dharau?
Ujinga ndio hatutaki. Hatujakukataza kuja kwetu, lakini ukifika pale jizuie, pale sio kwenu ujue.
Unadakia maneno hata hayakuhusu ndugu yangu.
Siku zote ukweli unauma, na asiyejua maana haambiwi maana. Basi ilikuwa tu fumbo kwenu.
Oya, tembea. Usijifanye umesoma sana kutushinda. Watu bado tuko shule. Wewe unaleta ticha.
Sawa, lakini mbadilike, maisha magumu haya. Vile vihela mjomba wenu anavitafuta kwa shida.
Kumbe wewe fala, mbona usikii ndugu yangu? Ah, mimi nitakuoa wewe.
Hebu nenda. Nenda huko.
Tembea. Oya. Oya.
Wewe Hadija
anafanya anatuweza kweli. Chumba tu.
Wewe kumbe hujatujua wewe.
Hii ni namba nyingine, viparawana man.
Zuchu.
Oya.
Samahani, hivi yule Kitobo na Kinubi mbona hapo vile?
Kivipi? Na kwani ulikufanya kitu gani? Alafu mbona kila mmoja atakayekutana mimi lazima ashtaki? Hebu niambie.
Kuna wakati nilikutana nao, basi maneno aliyonirushia hata sikuamini. Sababu kuu ni kwamba niliwauliza mbona mnarudi nyumbani saa hii?
Pole sana. Wale hawaambiliki. Labda tu nipatie ushauri. Maanake wakigundua kama kuna mtu nimeanza kuwa naye karibu kama jirani, basi atakiona.
Mbona ushauri upo mwingi kwangu. Wewe kama wamekushinda, wapeleke kwa mjumbe ama hata kituo cha polisi.
Hapo wacha nitapafanyia kazi.
Haya, yalikuwa hayo tu.
Haya, sawa sawa, kwa heri.
Ah, ankali mwenyewe huyo. Ndio maana nakupendea hivyo mjomba. Haufi mapema wewe.
I don't want peace. I want problems always.
Mjomba.
God have mercy upon us.
Mjomba. Mbona mapicha tena?
Mjomba, kuna msemo unaosema mvivu asile. Wewe umefanya kazi gani kama sio kutoroka shuleni? Wewe pamoja na mjinga mwenzio hapa mnashinda njaa.
Tusifikie huko. Wewe unajua sasa hivi niko na maisha yangu. Yule ana maisha yake kivyake. Hayani hatufanani. Mjomba, labda nikuahidi kitu. Kuanzia leo niko bega lako. Utakalosema nafanya.
Usinifurahishe Kitobo. Hapa tupo kwenye utani. Nipo serious. Alafu ukitaka kunifurahisha mimi, labda ushinde njaa siku 3 na kutekeleza majukumu yote hapa ndani.
Sasa unaanza kufeli na kupangilia kimwana, unanichukulia kama mwanahamisi. Si ndivyo nataka? Mimi hapo kwa kukaa njaa ndio siwezi. Na usione kama umenikomoa. Hamna jipya. Wale wale.
Unasemaje wewe? Pumbavu.
Huyu anko anazingua. Kwa nini atupangie? Elimu yake yetu.
Sio ya kwetu. Sijui ni boya nani kaileta elimu. Inatufanya hatuna maelewano kweli.
Niko na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusimwambie mjomba tupeleke chuo cha kujifunza taaluma mbalimbali kuliko kwenda shule kujifunza sijui maths, sijui biology?
Wewe unachukulia simple sana. Unahisi hiyo ni njia ya kweli? Kule pia kunahitaji akili ya shuleni.
Ah, na ni kweli unaongea pointi. Wewe sikia, shuleni hatuendi, hakuna kitu kitakachotokea. Mbishi sana, mbona yeye hajasoma?
Hilo swali tukamuulize. Twende zetu.
Sasa mchezo unaanza soon. Wale lazima waijue dunia, sijui wakangamia.
Sawa, nitamshawishi Shali amteke Kinubi kimawazo, alafu mimi na wewe tutadili na Kitobo, maana yule ana kichwa kigumu sana.
Yule tutatumia udhaifu wake upi ili tumwahi.
Upande wa kula naona tutamwahi.
Na ni kweli anapenda msosi sana, tutatumia njia hiyo.
Basi poa, tutakutana. Acha niondoke, kuna mahali nawahi.
Ehe, Khalid. Ni kitambo bwana. Toka utoke hapa haujarudi tena.
Kazi zilikuwa nyingi, muda nao hauendi na watu. Vipi, wako wapi hao?
Nani? Kitobo na Kinubi? Leo wameenda shule na hadi sasa hawajarudi. Inamaanisha wamefika na sio kwa kichapo cha kulala njaa.
Ama kweli umewanasa na venye wanapenda kula sio bure. Sasa kuna mpango tumepanga, tukaona tukufikishie ili ulijue pia wewe.
Ehe, nipe.
Nimekaa na majirani tukaona rafiki ni yule anayekusaidia wakati wa raha na shida. Unajua ukitaka kuua paka au mbwa lazima ujue madhaifu yake yako wapi. Hapo ndio tutapata mfumo wa kuelimisha maisha.
Na ni kweli, bila shaka kwenye mfumo utakuwemo. Wacha niende nao wenyewe wanataka.
Kaka, tunatulia, masaa yakifika tunaondoka tunarudi nyumbani.
Ujanja hapa uko kwao.
Alafu nimekumbuka kuna mrembo fulani ni kama amenielewa kodi zangu, pia mi nimemwelewa.
Wa wapi? Anatokea huku?
Yule jirani pale juu, sijui nani vile.
Shalini.
Ah, yeye lakini ana ufala eti. Eti akitaka anipende niwe na heshima, Na shule eti tuwe tunaenda.
Huyo atakuwa chawa. Si ajabu anatumwa na mjomba kutufuatilia.
Na ni kweli nitamblock. Ndio maana ananipa masharti kweli.
Shauri yako, wewe penda cha bure. Tuondoke. Sasa ni saa 10. Watu shuleni wanatoka saa 11. Tuondoke. Tukifika nyumbani itakuwa ishafika. Jomba. Leo mbingu na ardhi zitageuka.
Inaitwa independence mjomba. Hayo ndo mambo sasa. Kia Mungu umetukosha.
Majembe yangu. Wewe umetoka shuleni. Simegeuze mavazi kwanza, alafu mje mle.
Thanks, thanks. Leo naona Mungu katukumbuka. Tumeonekana.
Sawa baba. Ah, ingieni ndani kubadilisha mavazi.
Sawa mjomba.
Sio wewe tu, mwenzako niliingia mara moja kwenye ile nyumba yao. Kilichonikuta wa mitoto na majibu ya ovyo.
Wale sio watu wabaya, ni wazuri tu, lakini wanachofeli heshima na elimu ndio balaa. Lakini mimi hili jambo ningeomba tuwachezee mchezo ili warudi kwenye mfumo wao.
Wewe unahisi utaweza kuwabadilisha na kutii?
Shalini alikutana na mmoja wao, sio kwa kujiachia, alihisi anapendwa, ila masharti alompa alimwambia alifikirie alafu amtafute. Lakini wale tutaenda nao venye wanataka wao, ndio tutawabadilisha.
Kabisa, hapo nakupa kongole. Sasa tunafanya kama watakavyo. Yaani wale tunajifanya tunawapenda na kuwajali.
Okay, tutafanya hivyo.
Kwa hiyo ndio mnasusa kwenda shule, sio?
Wala tujasusa.
Ah, pole. Tumesahau kukwambia mjomba, walimu leo wapo bize sana. Kwa hiyo walisema ukijisikia kwenda basi fresh, usipojisikia unatulia magetoni.
Oh, sawa. Nyie mkaamua kujisomea nyumbani wenyewe, sio?
Mjomba, si unajua tena majinias wakati mwingine wanajisomea nyumbani.
Basi sawa, mimi natoka. Mchunge nyumba.
Sio kuchunga, ni kulinda. Unaona sisi ni majinias.
Katika siku ambazo umenifurahisha, basi ni leo. Napenda unavyobadilika na kuwa mtu mwema.
Jamani, kwani mimi sio mtu mwema toka mwanzo?
Hapana, ila sio sana. Anyway, vipi Kitobo anasemaje?
Kwanza umenikumbusha, juzi kati nilikuwa naye. Nikamgusia nikamwambia ndugu yangu, nimepata piskali. Alichonijibu.
Alisemaje?
Eti utakuwa unashirikiana na mjomba kutufuatilia. Lakini haikuniingia akilini.
We achana naye, akili ya kwako sio kama ya kwake.
Ndio maana nakupendea hivyo Shalini. Haki ya Mungu utaniua.
Usijali, maadamu uko na mimi, basi utaenjoy.
Walai, najiona kama niko peponi vile. Alafu naanza kujiona kama nabadilika. Hata sijui ni kitu gani kipo moyoni.
Na kuona tofauti kweli, sio kama mwanzo.
Sure.
Yeah.
Habari.
Salama. Ndugu yangu, hivi mjomba wako tumemkuta kweli?
Hayupo. Wewe unamtakia nini?
Samahani, hivi tunaweza kuingia ndani?
Ndani kufanya nini? Mbona siwaelewi nyie, mnanizingua mjue. Sasa ndani mkafanye nini?
Kumsubiri mjombako, tuna maongezi na yeye.
Oh, safi sana. Nakuja. Mnisubiri. Haya, karibuni mkae. Mimi nipo ndani. Mjomba anakuja sio kitambo. Sawa?
Khalid, hivi tutamshinda kweli huyu mtu?
Haya ni majira tu, yana mwisho. Uda yake ni ndogo mno. We relax.
Haya, lakini sio kwa mapepe yale.
Acha wasiwasi, tulia.
Vipi?
Poa. Habari zenu jamani. Mbona mpo nje? Mngeingia hata ndani.
Ni heri umefika, tumekutana Kitobo. Tukakuulizia akasema umeondoka. Yote hayo tukamwambia basi tuingie ndani tumsubirie. Imekuwa balaa ndio unatukuta hapa.
Astaghfirullah. Ina maana muda wote huo mpo nje? Ingieni ndani.
Hizi ni tabia gani nazozileta? Nisikilizeni kwa makini. Nitawachia radhi hata mtoamini. Karibuni mkae. Toka hapo. Ondoka mgeni akae.
Mjomba, ndio kuingia sasa. Nimefanya kipi? Eti Sandra, mimi si ndio kuingia muda wote sijakuwa hapa.
Sitaki kujua umekuwepo ama hujakuwepo. Alafu Kitobo, mimi naongea, wewe upo busy na simu. Sidharau hizo.
Mjomba, ujue maneno yako yanachokesha. Kila siku, kila wakati unapenda kunitaja mno. Hebu pia wewe badilika kama unavyotuambia tubadilike.
Kitobo, heshima siku zote sio mzigo, na heshima pia inapodumu kama ndoa, basi inajenga ukaribu na hata wenzio kukupenda.
Na bila kulisahau hili, unaposhikana na mwizi pia wewe ni mwizi. Na mwisho, mtegemea cha familia hufa maskini.
Oh, kwa hiyo nyie mmetumwa kuja kuniletea ngonjera. So mwanangu, unamaanisha nitakufa maskini nini? Ama wewe ndo mchawi wangu? Maanake umekaza kweli.
Sio chawi. Dunia funzo kwa binadamu. Unapaswa kujifunza kupitia makosa yako. Na sio wewe tu, nyote wawili.
Kama mnaongea pointi vile. Ila Kitobo, mi naona huu ushauri sio mbaya. Nimeusikiliza toka mwanzo, lakini una kitu ndani yake.
Mimi sipo pamoja na nyinyi kabisa. Yaani hadi wewe Kinubi unakuwa upande wao.
Sio hivyo lakini. Naona tufuate haya maneno yake.
Kinubi, nitafurahi sana kama utachukua maamuzi haya.
Kaka Kitobo, usikasirike namna hiyo. Ujue tumetoka mbali.
Hivi unajua nilijisikiaje pale unaponisaliti na kufanya maamuzi yako?
Naomba unisamehe. Yaani hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Nilijikuta nipo na ukaribu na Shalini. Hapo ndipo nilihisi moyo wangu unafuata maneno yake na hata wengine pia.
Kwa hiyo ina maana hata shuleni utaenda?
Yeah, nilijifunza mengi Kitobo kwa muda mchache sana. Nimeona huu wakati tunaochezea bure. Tutakuja kuukumbuka na already itakuwa too late.
Sawa, mi sina usemi tena. Uamuzi wako sio kama wa kwangu. Wewe endelea tu na maisha yako.
Kitobo, Kitobo, Kitobo.
Achana na mimi.
Mjomba, sasa itakuwaje?
Wacha nimpigie hali ndio tujue vipi cha kufanya.
Sawa mjomba, fanya hivyo.
Naam. Hello. Yeah, unaongea na Bwana Yuda. Sisi kama kawaida yetu tunaendelea vizuri. Lakini lengo na dhumuni la kukupigia ni kuhusu mjomba wangu Kitobo. Hadi sasa hajafika nyumbani, wala sijui alipo. Namuuliza Kinubi, yeye pia hafahamu lolote lile. Ndio. Naam, naam. Ah, basi haina neno. Kesho majira saa ngapi? Ah, sawa sawa. Saa 4 nitafika hapo basi tutakutana. Ah, inshallah, inshallah. Ah, siku mwema bana. Sasa mjomba, kesho mimi nitakutana na Khalid. Alafu tutajua jinsi gani ya kumtafuta kakako.
Sawa mjomba, mimi nipo ndani. Uwe na usiku mwema.
Sawa, mimi nipo. Mjomba, ulalapo usiku wa jana? Mjomba, hasira hasara. Unakasirika na mambo ya kijinga.
Ankoli, miacha niwahi shule, nachelewa.
Sawa. Wewe wahi jembe langu.
Bwana Yuda, Kitobo na roho ngumu kama jiwe.
Wanasema majira tofauti. Atabadilika tu. Mimi namjua vizuri sana. Hawezi kaa peke yake bila Kinubi.
Ah, sawa. Twende zetu.
Ina maana mazoea mabaya. Mbona kila nikiwaona familia najisikia mwenye hasira? Mungu, nipe uamuzi na mimi nijione mwenye bahati ya kuheshimu watu. Acha nijaribu kama nitaweza. Najiona sina maana tena.
Mjomba, kwanza nianze na samahani. Niliyofanya kwako ni makubwa na sio ya nidhamu. Ndipo nimekumbuka ya kwamba mtoto akililia wembe basi haina budi kumpa. Mjomba, nimejifunza kwa kweli. Nisamehe mjomba.
Mjomba, mimi ni mtu mzima na utu uzima wangu huu ni nguzo kwa familia. Kwa hiyo sina shaka na kinyongo na wewe. Nyote ni watoto wangu. Nishakusamea kitambo sana mjomba.
Kitobo, tumshukuru Mungu kwa kutuonyesha njia ya kweli. Tulikuwa tunapotea kia Mungu.
Ndiyo Kinubi.
Msiwe na wasiwasi, na nina imani kwamba shule mtaenda kama kawaida na dini pia mtarudi kuisoma, si ndivyo?
Ndiyo.
Ndiyo mjomba.
Nzuri.
Nzuri.
Vipi sana? Uko matembezini?
Hapana, naelekea dukani.
Safi. Nani yuko kweli?
Kinubi, mimi niko mbele.
Poa, nakuja.
Shalini kaondoka, kasema anaenda kwa mama yake na kurudi hajulikani.
Hebu ka serious basi, hata sekunde 5, acha utani.
Sasa toka lini kakudanganya? Nipo serious. Kaniambia tu juzi.
Hajakuachia ujumbe wowote?
Hapana, hajaniambia chochote.
Poa basi.
Haya, kwa.
Mbona kinyonge?
Sema nini Kitobo? Shalini kaondoka bila hata kuniambia, imagine.
Sasa Kinubi, hicho ndo kitu kinakufanya uwe mnyonge? Hebu tulia bwana, tugange ya mbele atakuwaje?
Okay, fresh. Tuondoke.
Vipi tena? Mbona kicheko? Kajinyea au?
Mjomba, huwezi amini kupendwa raha.
Unamaanisha nini?
Kinubi, jamani, awe pole, lakini haya ni maisha tu. Sikakimbiwa na mchumba aliyemwahidi kuwa atamuoa.
Dogo mbea kweli. Wewe sasa nani amekushobokea hapo? Unaongea tu.
Kwa hiyo nisiongee kuwa umeachwa?
Eh. Kitobo, ni saa mwenzio ameachwa. Je, wewe uko na mchumba?
Si unaulizwa wewe.
Sawa mjomba, kabadilisha mavazi.
Bwana Yuda, hongereni sana, sijaamini kuwa hawa ni wale wa jadi.
Majira, saa na siku hugeuka, na hata binadamu ameumbwa kwa mfano wa kugeuka tu.
Mungu ni mkubwa.